Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'i wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, khutba yetu ya Ijumaa hii ya leo anayetutolea ni Shariff AbdulQadir Al-Ahdal, mmoja katika wasomi kutoka nchi jirani ya Tanzania na ndiyo rais na kiongozi wa Muasasa Al-Hikma yenye kusimamia mashindano ya Qur'ani katika nchi jirani ya Tanzania. Na mimi nimepewa jukumu la kumfanyia tarjama yale ambayo alioandaa. Kwa hivyo khutba hii ni yake na kuwa ni mwenye kueleza kwa lugha Kiswahili. Maudhui ya khutba aliyoandaa leo kwa yale ambayo yaliyojiri jana, ameonelea azungumzie juu ya maudhui inayoambatana na amani. Akawa ni mwenye kusema alhifadhu ala al-amni matlabun shar'i, kuhifadhi amani ni jambo ambalo sheria la Kiislamu inasisitiza. Kuchunga amani ni katika mambo ambayo sheria ya Kiislamu inatilia mkazo na kusisitiza. Sheikh ameanza kwa khutba yake asema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha waja wake kwa njia tofauti tofauti. Miongoni mwa njia aliyoneemesha waja wake ni kuwapatia amani. Na hii amani Mwenyezi Mungu huwapatia waumini na makafiri, na huwa ni mwenye kuwakumbusha kwamba neema hizi zote mimi ndo nimewapa. Kiasi cha kuwa Quraish walipokuwa wakiishi katika mji mtukufu wa Makka, katika njia ya kuwafanya wakubali Uislamu ni kuwakumbusha neema za Mwenyezi Mungu aliyowapatia. Na katika neema ambayo Allah aliwakumbusha Quraish tena na tena na tena, kuambia kwamba nyinyi Quraish, katika neema niliyowapatia miongoni mwa neema nyingi ni neema ya amani. Na neema hii ya amani wengine waliokuwa waliwazunguka hawana, lakini nyinyi watu wa Makka Quraish nimewapatia. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhatafu an-nasu min hawlihim afabilbatil yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Allah sema awalam yarau, kwani hawa Quraish hawaoni, anna ja'alna haraman amina, ya kwamba hii haram walikuwa katika mji mtukufu wa Makka, Masjidil Haram, tumejalia kwamba ni sehemu pana amani, wa yatakhatafu an-nasu min hawlihim, na miji iliyozunguka na kabila zilizozunguka Quraish watu hawakai na amani, watu wana vita, lakini nyinyi Quraish nimewapatia amani. Hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala asisitiza neema ya amani akiwaambia, awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Katika suratu Qasas pia Mwenyezi Mungu asema, kwani hawa hawaoni ya kwamba watu wa Quraish wenyeji wa Makka, kwani hawaoni ya kuwa tumewapatia amani katika hii sehemu iliyokuwa ya haram, na kuandikia kwamba chakula inawafikia pale walipo, yani wenyeji wa Makka. Mwenyezi Mungu asema nimewapatia amani na nchi yenu na sehemu ardhi yenu si sehemu ya kutoa chakula, ardhi kavu, lakini hivyo hivyo chakula yatoka mbali ya wajia pale mulipo nyinyi. Hamuoni neema zangu? Mwenyezi Mungu auliza Quraish. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia nyinyi mkaa mwatukuza al-Kaaba al-Bait, musiwe ni mwenye kuabudu masanamu. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mwenyezi Mungu awaambia Quraish, ikiwa kweli mwataka kusimamisha ibada, msiabudu masanamu, mwabudu Mola wa hii nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Falyabudu rabba hadha albayt, muombeeni, mwabudu na mumuombe Mola wa hii nyumba tukufu, alladhi, Mola yule ambaye at'amahum min ju', mulipokuwa na njaa Mwenyezi Mungu amewalisha, wa amanahum min khawf, na Mwenyezi Mungu akapatia amani wengine wanapokuwa na hofu. Neema hii ya amani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ameifungamanisha na rizq. Falyabudu rabba hadha albayt, muombeni Mola na mumwabudu Mola wa hii nyumba tukufu. Sifa zake ni nini huyu Mola wetu? Alladhi, ni yule ambaye at'amahum min ju', amewalisha kutokana na njaa, wa amanahum min khawf, akawapatia amani, hamupati hofu. Hasa ulama wakasema, angalieni namna Mwenyezi Mungu alivyofungamanisha neema hizi kwa pamoja, neema ya amani Na neema ya riziki, kwa sababu Sheikh asema mwanadamu aweza kustahimilia njaa mara moja mara mbili, lakini huwezi kustahimilia ukosefu wa amani hata for 1 hour. Waweza kukaa na njaa, ndio maana tuweza kufunga mchana mzima, tukala wakati wa alfajiri daku na tukafuturu wakati wa giza magharibi, the whole day waweza kukaa for 12 hours kwa njaa, lakini emu ikosekane amani baina dhuhuru na asr peke yake 2 hours, angalia ufisadi utakaopatikana. Kwa nini? Kwa sababu neema ya riziki hauwezi kupata kuitumia vizuri ikiwa hakuna amani. Kwenda kutafuta hiyo riziki haiwezekani kama hakuna amani, na kuwa ni mwenye kuitumia hiyo riziki kwa raha haiwezekani kama hakuna amani. Kwa hivyo kwenda kutafuta riziki lazima kupatikane amani, kuweza kuenjoy neema ya riziki lazima ipatikane amani. Kwa hivyo kwenda kutafuta amani, ukipata utumie vizuri amani, lakini ikikosekana amani, riziki hata iwe imekuzunguka namna gani, akili yako nitaichunga vipi? Hiyo ndo jambo lako la kwanza. Ayuha almu'minun, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesisitiza fikra hii ya amani na riziki kwamba ziko pamoja, kama vile alivyosisitiza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Akasema salawatu rabbi wasalamu alayhi, man asbaha minkum aminan fi sirbi muafan fi jasadi indahu qutu yaumi. Neema tatu. Asema sallallahu alayhi wasallam, yeyote kati yenu ambaye atakayepambaukiwa asubuhi, man asbaha minkum, yeyote atakayepambaukiwa asubuhi, aminan fi sirbi, ana amani pale alipo, muafan fi jasadi, ana afya katika mwili wake. Ya tatu, indahu qutu yaumi, ana kitu chakula siku hiyo. Hatufikiri juu ya kesho na mwezi. That day umeamka asubuhi, hizi neema tatu unayo: amani, unakuwa ni mwenye kuwa na afya katika mwili, na la tatu unakuwa ni mwenye kupata riziki, kitu chakula siku hiyo. Asema sallallahu alayhi wasallam, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu ambaye alipewa hizi neema tatu asubuhi, ameamka siku hii, nina hizi neema: amani, afya na riziki. Asema sallallahu alayhi wasallam, huyu ni kana kwamba neema zote za dunia amekusanyiwa akapewa kwa mpigo mmoja. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam atubainishia, atuambia kwamba hizi vitu, haya mambo matatu Mwenyezi Mungu akikupa, ama hizi neema tatu Allah akikupa, basi ujue ya kwamba Allah amekupatia neema zote za dunia, siku unahitaji siku hii ya leo. Ayuha almu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha Nabillahi Ibrahim alayhi salam, anza mji mkuu, anza mji mpya na jenga nyumba mahsusu ya ibada, jenga al-Kaaba. Hapo ndo alipomwacha mtoto wake, akaambiwa mpeleke katika sehemu wadin ghairi dhi zar, mpeleke katika bonde ambaye haina mimea wala miti. Nataka uanze mji mpya hapo, na nataka ujenge nyumba tukufu ya al-Kaaba. Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha Nabillahi Ibrahim, start a new town, start a new city, Nabillahi Ibrahim akawa amepewa jukumu, kwa sababu alipokuwa ni mwenye kufanya da'wa katika sehemu alipokuwa ya Iraq, watu wake wakamfukuza, akasema inni muhajirun ila rabbi, mimi nafanya hijra sasa. Akaenda Bait al-Maqdis. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia njoo katika sehemu hii na uanze a new town na ujenge nyumba tukufu, nayo mji huu ni mji wa Makka na nyumba ni Al-Kaaba. Alipoanza jukumu hili, a new project, Ar-Rasul sallallahu alaihi Nabillahi Ibrahim alayhi salam akawa ni mwenye kuomba dua. Kwa nini? Kwa sababu mu'min kabla hajaanza jambo lolote atanguliza dua. Any project lazima uanze na dua. Hasa madamu ameanza project mpya, ameanza kujenga mji mpya, na yeye ndo mwenye kuweka jiwe la msingi, yeye ndo muassis, yeye ndo mwenye kuweka foundation, akawa ni mwenye kusema wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarat. Kitu cha kwanza alichoomba Nabillahi Ibrahim, akaiombea mji wake, akasema Rabb, na kuomba kabla lolote nyingine, mwanzo jalia papatikane amani, kisha baada ya amani jalie papatikane riziki, japokuwa hapa the soil is not fertile, mchanga uliokuwa pale si mchanga ambao unaweza kupanda mimea, hata tende huwezi kuweka katika mji mtukufu wa Makka. Hasa madamu hali ni hiyo, Nabillahi Ibrahim alayhi salam Alianza kwa kumwomba Allah, Rabbi ij'al hadha baladan amina. Watukufu waumini, amani ni khairi ambayo tunaoitafuta duniani na ni neema Mwenyezi Mungu atawapatia waja wake duniani. Na neema hii ya amani Mwenyezi Mungu atawapatia waumini wakiingia janna. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba kule mkifika akhira, dunia hali ni hii, mkifika akhira watu wako katika hali mbili. Kuna yule ambaye kesho akhira atapata amani na kuna yule ambaye kesho akhira atakuwa ni mwenye kupata hofu ya ajabu. Hasa Allah sisitiza, aliyekuwa na akili ni yule ambaye atakayefanya bidii apewe amani kesho akhira. Mwenyezi Mungu auliza, afaman yulqa fi nnari khairun amman yati aminan yawm alqiyama i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Mwenyezi Mungu asema ni katika hawa wawili nani yuko katika hali bora? Afaman yulqa, je, yule ambaye anayetumbukizwa fi nnari, ndani ya moto wa jahannam, khair, huyu ndo ana khair, amman yati aminan yawm alqiyama, ama yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama atakuwa amepewa neema ya amani. Allah asema nani yuko bora katika hali hii mbili? Mwenyezi Mungu, hii katika lugha Kiingereza literature inaitwa rhetorical question, ni swali ambalo haihitaji jawabu, it's obvious. Afaman yulqa fi nnari khairun amman yati aminan yawm alqiyama. Kisha Allah asema i'malu ma shi'tum, fanyeni mnavyotaka hapa duniani, innahu bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuona yale ambayo mnayotenda. Kule akhira wale ambao wanaopendwa watapewa amani. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoisifu janna, janna iko na majina tofauti tofauti. Miongoni mwa sifa ya janna ni kwamba ni sehemu ambapo watu watapewa amani. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Yunus, wallahu yad'u ila dari salam, wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Mwenyezi Mungu yawalingania watu katika sehemu iliyokuwa na amani, sehemu ambapo mtakuwa na amani, Allah yawaita katika hiyo sehemu. Allah amesifu janna kwamba ni Darus Salam, si Dar es Salaam aliyotoka Sheikh, si Dar es Salaam aliyotoka Sheikh. Darus Salam ya janna Allah ameisifu kwamba ni Darus Salam. Angalia sifa, Allah ameita ni sehemu ya salam. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa sifa zake ni assalam. Ndio maana tunasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Na hii neema Allah ameijalia kwamba atakuwa ni mwenye kuwapatia waja wake amani na salama. Na ulama wakaulizana, kwa nini Allah ameisifu janna ni Darus Salam, sehemu ama nyumba ambapo watu watapata amani? Naam, akasema watu watapata amani kwa sababu watasalimika kutokana na kila balaa, watasalimika kutokana na kila upungufu, watasalimika kutokana na kila aibu, watasalimika kutokana na mauti, watasalimika kutokana na maradhi, watasalimika kutokana na dhiki, watasalimika kutokana na stress, watasalimika kutokana na huzuni. Ndio maana waumini wakiingia janna wanaambiwa udkhuluha bisalamin aminin, ingieni, ingieni Darus Salam, ingieni Darul Janna, ingieni kwa salama na kwa amani. Neema hii ya amani Mwenyezi Mungu amewawekea waja wake kesho akhira. Ayuha almu'minun, na neema hii haianzi ukiingia ukiwa ndani ya janna. Neema hii waanza kupewa katika mlango wa janna. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema malaika wanawasubiri waumini katika mlango wa pepo yake, na malaika hawa wanakuwa ni wenye kuwapatia mapokezi mazuri, VVIP treatment. Kisha wanawaambia tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam. Salamu siku hiyo, ama namna watakavyoamkiana ni kwamba watakuwa ni wenye kuambiana ni salamu. Hii neema ya salama na amani ni neema kubwa watakaopewa waumini kesho akhera, na ni neema kubwa waumini wanapewa hapa duniani, bali wanadamu. Katika aibu mwanadamu anaweza kuwa nao ni kwamba asithamini neema aliyopewa na Allah, bali wengine hawathamini neema ya amani. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaangazia wale ambao waliokuwa ni wenye kukufuru neema zake, na neema za Allah ni nyingi, na Allah hapendi wale ambao wanaomkufuru katika neema zake. Allah asema alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra wa ahallu qaumahum dara albawar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Je, hamwaoni wale ambao waliobadilisha neema za Allah, wasiokaa wakamshukuru, wakakufuru neema za Allah? Kwa jumla Mwenyezi Mungu hapendi wale ambao wanaokufuru neema zake. Na mtu akianza kukufuru neema za Allah, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atampokonya hizo neema. Na katika neema za kwanza mtu atakayopokonywa akikufuru neema zake, atapokonywa neema ya amani. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Mwenyezi Mungu apiga mfano wa mji ambao waliokuwa na amani, mutmainna, waliokuwa na utulivu. Kitu cha kwanza Allah asema walikuwa na amani. Kisha Mwenyezi Mungu asema wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, angalieni mfano nawapigia ya watu ambao waliopewa neema za Allah, wakapewa amani, wakapewa tumanina, utulivu, wakapewa riziki ya wajia kutoka kila njia. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'umillah, wakakufuru neema za Allah, faadhaqaha Allah, Mwenyezi Mungu akawaonjesha uchungu na akawapa mtihani. Lakini angalia mtihani wa kwanza Mwenyezi Mungu awapatia, faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Mwenyezi Mungu akawapatia mtihani, riziki ikapungua, na Mwenyezi Mungu awapatia hofu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amewapatia? Wamefanya nini? Allah sema faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun, kwa sababu ya yale ambao waliotenda, kwa sababu ya kukufuru neema zake. Ulama wasema, angalia namna Mwenyezi Mungu ameisifu sifa hizi mbili na neema hizi mbili amezisifu kwamba ni libas, ni mavazi, libas aljui wal khawf. Mwenyezi Mungu akawavisha njaa na Mwenyezi Mungu akawavisha hofu, yani wamevalishwa, bimaana iko pamoja na wao, na mwanadamu hafai kukufuru neema za Allah. Ayuha almu'minun, katika mambo ambayo tutakana tuwe nayo ni tuchunge hii neema ya amani, yasema Sheikh. Na hii kima ya amani lazima ipatikane katika malezi. Tukianza nyumbani, mtoto afundishwe umuhimu wa amani, kijana barobaro afundishwe umuhimu wa amani, na ajue tofauti ya kuweza kujieleza kwa uhuru na tofauti ya kuleta uharibifu na kuharibu neema na kuharibu mali ya umma na mali ya watu. Asema Sheikh, kwa sababu gani? Kwa sababu kila mmoja na majukumu. Kadhalika asema ni jukumu ya kila mmoja awe ni mwenye kusisitiza neema hii katika mazingara. Kisha Sheikh akasema, Mwislamu katika malezi ambayo atakana apewe, wewe kama mzazi umfundishe mtoto wako ni kwamba ajipambe na sifa ya Muislamu wa kisawasawa. Si Muislamu jina, Muislamu katika jina, Muislamu katika tabia, Muislamu katika mwenendo. Na sifa ya Muislamu ambaye ilikamilika ni kama alivyosifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu ni sababu ya watu kupata amani, wala si sababu ya watu kupata hofu. Asema sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu ni yule ambaye watu wamesalimika, watu wamepata amani kutokana na ulimi wake na kutokana na mikono yake. Yamaanisha nini? Yamaanisha yani watu wakikuona wanajua kwamba huwezi kuwadhuru. Kiasi cha kuwa watu wakiwa ni wenye, mathalan kuna mtu amepelekewa habari juu yako, fulani asema hivi na hivi na hivi juu yako, wewe asema la, huyo mtu najua hawezi kuzungumza maneno kama hayo juu yangu. Huyu ni watu ambao wamesalimika kutokana na ulimi wake. Yani watu wamepata amani, wajua kwamba fulani amesema hivi, fulani hawezi kusema hivi juu yangu. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mtu apatia watu amani kwa ulimi wake. Kuna pesa hapa imeibiwa, fulani ndo ameiba. Yule aliyeibiwa ndio kasema la, haiwezekani, labda mtu mwingine, lakini huyu hana tabia ya kuiba. Huyu yapatia watu amani katika mali yao. Je, wewe ni Muislamu? Jiulize, wewe ni Muislamu? Muislamu namna alivyosifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, wale ambao waliokuzunguka katika maisha yako wanakujua kwamba wewe ni Muislamu kwa maneno na kwa vitendo? Je, wale ambao waliokuzunguka wana imani juu yako ya kwamba kiasi cha kuwa wanajua ya kwamba huwezi kuwadhuru kwa ulimi na huwezi kuwadhuru kwa mikono? Huwezi kuwadhuru kwa ulimi, bimaana huwezi kusema vibaya juu yao.
Huwezi kuwadhuru kwa mikono kwa njia mbili. Huwezi kuchukua kisichokuwa chako ukawaibia ama ukawapiga, ama baya zaidi, huwezi kutumia mkono wako katika kugusa mke wake wala mtoto wake. Akiambia fulani amepata mimba, nani aliyemtia mimba? Fulani asema la, fulani hawezi kugusa msichana wangu, namjua. Je, wewe ni Mwislamu? Je, umepatia watu amani? Umewasalimisha watu kwa ulimi wako? Umewasalimisha watu kwa mikono yako? Kwa sababu huyu ndo Mwislamu wa kisawasawa kulingana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, bali si Mwislamu peke yake. Katika riwaya Rasul asema, almu'minu man aminahu an-nasu ala dimaihim wa amwalihim, mu'min ni yule ambaye watu waliopata amani kutokana na watu, wamekuwa ni wenye kupata amani kutokana na watu. Huyu mtu amekuwa ni wenye kuwapatia watu amani katika damu na katika mali. Watu wajua kwamba huu ni mu'min, kule ilikuwa ni Mwislamu. Lakini hapa mu'min, ar-Rasul asema mu'min ni yule ambaye wapatia watu amani, hawi ni mwenye kumwaga damu wala hawi ni mwenye kuharibia watu mali zao. Na hii si kwa Mwislamu peke yake, bali kwa watu kwa jumla, linnasi kafa. Ayuha almu'minun, tumaliza khutba hii yetu ya leo kwa kuwakumbusha waumini ya kwamba mu'min ni yule ambaye anaichunga amani. Ikiwa serikali wanakuwa ni wenye kuchunga watu, wanakuwa ni wenye kuchunga amani, sisi tuko katika mstari wa mbele. Katika mitihani ambayo mimi ishawahi kunipata, nishawahi kufungwa na antitera mara mbili kwa fitna. Wakanipeleka, wakaniweka mahali, wakanisumbua, wakanihoji. Ni mtihani na ilipita. Yule mtu ambaye alikuwa akinifanyia interrogation asema sisi ni watu wa serikali, tunachunga amani. Nikamwambia wewe wachunga amani kwa sababu wapewa mshahara. Siku ukikatiwa mshahara, wewe na amani si jukumu. Mimi kuchunga amani ni ibada. Nipewe mshahara nisipewe, Mwislamu ninapewa majukumu ya kuchunga amani. Kwa hivyo nikamwambia usinitishie kwa kuniambia wachunga amani. Mimi kwangu ni ibada, najikurubisha kwa Allah. Ama wewe ni kwa sababu wapewa mshahara. Na naam, sikumwambia haya maneno kwa kinafiki wala kwa kujitetea, ni maneno naamini ndani katika moyo wangu. Kuchunga amani ni ibada, na kuchunga amani ni neema ambayo Allah alinipa, na sifai kuchangia katika kuharibu amani. Na hii ni jambo ambalo najikurubisha kwa Allah. Na katika makosa makubwa naweza kufanya mbele ya Mwenyezi Mungu ni mimi nichangie katika kuharibu amani. Kwa hivyo tukamwambia tusidanganyane, hatuko level moja. Akaniangalia akaniambia wewe ni Mswahili sana. Kamwambia sema utakavyosema, lakini baadaye Allah akaleta faraja nikaachiliwa. Walhamdulillah, la ningekuwa ndani mpaka sasa. Kwa hivyo kuchunga amani, wanaochunga kama ni serikali wafanya kwa sababu ni kazi, ama sisi twafanya kwa sababu ni ibada, najikurubisha kwa Allah kwa kuchunga amani. Ndio maana kila mmoja atakana asisitize, baba asisitize watoto wake katika kuchunga amani, mwalimu asisitize wanafunzi wake katika kuchunga amani, mwenye kuchunga amani aliyepewa mshahara katika kuchunga amani ana majukumu mawili. Ana majukumu ya kuchunga amani kwa sababu Allah amempatia jukumu hilo, na ana jukumu la pili kwa sababu ndiyo kazi yake. Kuchunga amani ni wajibu kwa wale ambao wanaopewa mimbar ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeyote ambaye anayefanya kazi ya Mwenyezi Mungu, anayefanya kazi ya Mtume Muhammad, anayepanda mimbar ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika majukumu ni kuchunga amani na kusisitiza kuwepo amani, kwa sababu twafanya ni ibada, hatufanyi kwa sababu tuogopa serikali. Sisi twajua Mwenyezi Mungu akisema falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ayuha almu'minun, Allah atatuuliza majukumu. Baba ataulizwa, mwalimu ataulizwa, aliyepewa jukumu katika serikali kuchunga amani ataulizwa, Waislamu wataulizwa. Kadhalika anayekuwa ni mwenye kulingania watu katika dini ataulizwa. Kila neema Na kila majukumu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Asema sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja atapewa jukumu, ataulizwa juu ya jukumu alilopewa kusimamia. Mchungaji bimaana wewe kama ni mchungaji mathalan, wachunga kondoo, wachunga mbuzi, watakana uchunge wasiwe ni wenye kuumia, wasiwe ni wenye kupata njaa, wasiwe ni wenye kupata kiu, wasiwe ni wenye kuvamiwa na wanyama. Hasa wewe unapoitwa ra'in, wewe ni mchungaji, lazima katika maisha yako kila mmoja amepewa majukumu, kuna perimeter umepewa kuchunga, na Allah atakuuliza juu ya kila ulichopewa kusimamia. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Na Allah subhanahu Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma istar'ahu hafidha am dhayya. Allah atamuuliza kila mmoja kile alichopewa kusimamia. Je, ulichunga ama ulipoteza? Baba utaulizwa, watoto wako uliwachunga ama uliwapoteza? Mwalimu ataulizwa, wanafunzi uliwachunga ama uliwapoteza hiyo amana? Kila mmoja ataulizwa. Watukufu waumini, Mwenyezi Mungu atakuwa ni wenye kusimamisha watu siku ya Kiyama, watu wakiwa ni wenye kupita. Allah sema, waqifuhum waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hawa, wasimamisheni tuwaulize juu ya majukumu waliopewa. Watukufu waumini, haya ndo yale ambayo aliyotuandalia Sheikh wetu Sharif AbdulQadir Al-Ahdali, ambaye kama nilivyoeleza ndo rais wa muasasa wa Al-Hikma ambaye inaisimamia mashindano makubwa, mashindano ya Qur'ani makubwa katika bara ya Afrika. Na Sheikh leo ndo ametuandalia khutba hii. Khutba si yangu, nimepewa jukumu na heshima ya kuweza kufanya tarjama, na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mizani hasanati yake.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، ونشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. عباد الله، لقد امتن الله على قريش بنعمة الأمن، فقال جل وعلا: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. وقال تعالى: أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقال تعالى: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فتأملوا كيف قرن الله سبحانه بين الإطعام والأمان، حيث ربط الرزق والأمن، مما يدل على أن استقرار الحياة لا يكتمل إلا بوجودهما معا. فالإنسان عباد الله قد يتحمل الجوع، أما الخوف فيصعب تحمله، فإذا اجتمع له قوته وأمنه اطمأنت نفسه وقرت عينه. ويشهد لذلك قوله عليه الصلاة والسلام: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. عباد الله، ولهذا كان الأمن أول ما دعا به سيدنا إبراهيم عليه السلام عندما قدم مكة المكرمة، فقدمه على الرزق فقال وإذ قال تعالى: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. ولهذا أيضا وصف الله الجنة بأنها دار السلام والأمان، فقال سبحانه وتعالى: والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. إن السلام اسم من أسماء الله عز وجل، والجنة هي دار السلام التي أعدها الله لأوليائه، فهي دار السلامة من كل آفة وعيب ووصب وفناء، يسلم أهلها من الموت والأسقام والهموم والأحزان. ولهذا قال تعالى: ادخلوها بسلام آمنين. فجعل الله أيضا أول مظاهر النعيم الأمن، لأنه أساس الراحة ومقدمة السعادة، بل إن حياة أهل الجنة كلها سلام وأمان. قال تعالى: تحيتهم يوم يلقونه سلام. ومن المؤسف أن يعيش الإنسان وسط النعم وهو لا يعي قيمتها، وأن تكون الخيرات حوله فلا يدرك فضلها، وأن ينام وهو محاط بالأمان ويأكل مطمئنا، ثم لا يتوجه بالشكر إلى الله جل في علاه، بل ربما كفر بهذه النعمة. قال تعالى: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. فهذه الآية عباد الله تصف حال المكذبين الذين قابلوا نعم الله بالجحود، والعبرة منها عباد الله التحذير من كفران النعم وعدم شكرها. فعلى كل عاقل أن يظهر ولاءه لوطنه، وأن يثمن التضحيات التي يقدمها من يحافظون على أمنه وسلامته. قال تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. فتأملوا قوله تعالى: لباس الجوع والخوف، وكأنهما ثوب يلتصق بالإنسان فلا يفارقه فيمزق نفسه ويكدر حياته. عباد الله، إن من أهم أدوار التربية غرس القيم التي تحمي الأوطان، وفي مقدمتها قيمة الأمن، فلا بد أن يربى الطفل على معنى الاستقرار، وأن يعلم الشباب الفرق بين ممارسة الحرية وإحداث الفوضى والاعتداء على الممتلكات العامة والخاصة بالتخريب والنهب، وأن السعي في زعزعة الأمن جريمة في حق المجتمع والدين. فالأصل في المسلم عباد الله أنه مصدر سلام وأمان للمسلمين، بل وللناس أجمعين، مصداقا لقوله عليه الصلاة والسلام: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. وفي رواية: المؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. فالمسلم الحقيقي لا يمثل تهديدا للآخرين، بل يكون موضع أمان وثقة وطمأنينة للناس. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي من أنا؟ أنا في الوجود وديعة، وغدا سأمضي عابرا في رحلتي. إن لم أخلص في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك. يا من يحار الفهم لقدرته وكل ما في الكون من صنعتك. عصيناك فسترتنا، عدنا إليك قبلتنا، ما أكرمك وما أحلمك. كفانا فخرا أن تكون لنا ربا، وكفانا عزا وشرفا أن نكون لك عبيدا. ومما زادنا شرفا وتيها وكدنا بأخمصنا نطأ الثريا دخولنا تحت قولك يا عبادي، وأن صيرت أحمد لنا نبيا. إلهي أنت الخالق الجبار، سبحانك ما عبدناك حق عبادتك. قل للطبيب تخطفته يد الردى، من يا طبيب بطبه أرداك؟ قل للمريض نجا وعوفي بعدما عجزت عنه فنون الطب، من عافاك؟ قل للصحيح مات من غير علة، من بالمنايا يا صحيح دهاك؟ وإذا رأيت الثعبان ينفث سمه فاسأله من ذا بالسموم قد حشاك، واسأله كيف تحيا أو تعيش يا ثعبان وهذا السم يملأ فاك. عباد الله، أوصيكم ونفسي مرارا وتكرارا مقصرة بتقوى الله عز وجل، وأذكركم ونفسي بقول الله تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. نعم عباد الله، ليست الدولة وحدها هي المسؤولة عن حفظ الأمن، بل كل فرد في المجتمع مسؤول. فالأب في بيته مسؤول عن تربية أبنائه على الانضباط، والمعلم في مدرسته مسؤول عن ترسيخ معنى السلام، ورجال الإعلام عليهم مسؤولية كبرى. فالإعلام ليس مجرد أداة ترويجية أو تجارية، بل عليه أن يوازن بين نجاحه المهني وبين الحفاظ على سكينة وطمأنينة المجتمع الذي يعيش فيه. والداعية في منبره مسؤول عن ترسيخ معنى السلام، فالكل حراس في ميدان الاستقرار. قال عليه الصلاة والسلام: إن الله سائل كل راع عما استرعاه، حفظ أم ضيع. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وقال تعالى: وقفوهم إنهم مسؤولون. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرقنا من بعد تفرقا مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. نسألك الأمن في البلد، والإصلاح في الولد، والعافية في الجسد. اللهم اجعل هذه البلدة آمنة مطمئنة رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم غزر أمطارنا ورخص أسعارنا، ووفق حكامنا لما تحب وترضاه، اجعل لهم بطانة صالحة وأبعد عنهم البطانة الطالحة. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان، وعليك بأعدائك أعداء الدين الذين يحاربون دينك وعبادك الصالحين. وانصر إخوان المستضعفين في كل مكان، وخاصة في غزة على الصهاينة المعتدين. اللهم كن لهم ولنا ناصرا ومعينا. اللهم أيدهم بتأييدك يا رب العالمين، وعليك بأعدائك وأعدائهم يا ذا الجلال والإكرام. شتت جموعهم، فرق كلمتهم، نكس أعلامهم، يتم أطفالهم، رمل نساءهم، دمرهم كما دمرت عادا وثمودا. أرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب العالمين. اللهم اغفر لوالدينا ووالد الحاضرين والسامعين والمشاهدين، وارحمهم كما ربونا صغارا، واغفر لأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم يا رب العالمين. اللهم اشف كل مريض، وعاف كل مبتلى، ورد كل غائب، واهد كل ضال يا رب العالمين. اقض الدين عن المدينين. اللهم اقض الدين عن المدينين. نعوذ بك من الهم والغم، البخل والجبن، العجز والكسل، غلبة الدين وقهر الرجال. نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم لا ترينا في أوطاننا ولا في أحبابنا مكروها يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا العام عام خير بركة لنا ولهم ولأهل هذه البلاد كينيا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة عليك التكلان. كثر الحسات واحفظنا منهم. اللهم عليك بأعدائنا من شر الشياطين الإنس والجن، نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اجعل تدبيرهم تدميرا لهم يا رب العالمين. اللهم هذا الدعاء منك الإجابة عليك التكلان. عباد الله، إن الله ذكر في محكم تنزيله مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار وعلى المهاجرين والأنصار، ما تعاقب الليل والنهار، ما صلى عليهم الأبرار، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.